So leo kuna mali, there are places you went, kuna vitu ulikula, kuna vitu ulipewa, mwili ukaondoka, wewe ukabaki. Kwa wewe namaanisha nini? Roho yako ikabaki, nafsi yako ikabaki. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa kwao. So kuna watu kwenye magereza already walipatiwa kitu, ama ulienda mahali fulani, mwili ukakiwiliwili hiki, mwili ni kiwiliwili, mwili ni kama nyumba, nyumba ikaondoka, alafu mpangaji mwenye nyumba sasa akabaki. Biblia inasema mwili wa kwanza ni wa udongo, mtu wa kwanza ni wa udongo, lakini mtu wa pili ametoka mbinguni. Sijui kama unanielewa. Mtu wa kwanza wa udongo, mtu wa pili ametoka mbinguni. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15 verse 47. Kwa kuwa mtu wa kwanza ni wa udongo, mtu wa pili ametoka mbinguni. Sasa mtu wa pili sasa akabaki. Mtu wa kwanza akaondoka udongo, wa pili akabaki. Aya, tusome kitabu cha Petero wa kwanza chapter 3 verse 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, akauawa kimwili, rohoni akauishwa, okay, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho za watu walio kifungoni. Sijui kama unanielewa. Mwilini, mwili ulibaki kwenye msalaba, amekufa kimwili, okay, alafu rohoni akauishwa, ambayo kwa hiyo katika kuhuishwa huo, hiyo roho sasa iliyotoka ikawaendea watu walio kifungoni, akawahubiria watakatifu waliokufa, wakanaswa kwenye kamba, wakanaswa kwenye magonjwa. Sasa roho ya Yesu ikawaendea sasa rohoni. So kuna uwezekano wewe ukiwa kwenye mwili wako, roho yako ikachomolewa ndani, mwili ukaachwa mahali fulani, kama umekufa ama kama iko hai. Na kama iko hai, lazima patafutwe kitu cha kushikilia ile mwili. Kwa kuwa wewe umetolewa, lazima sasa roho iliyo kuzimu ama pepo ama joka iletwe ndani yako, ndo mwili uendelee kufanya nini? Kuhema. Mwili wako lazima ishikiliwe na roho ndani. Ndio maana kuna wakati unapata mtoto, unasema huyu mtoto anafanana kama na mjomba wangu wa kitambo, ama analewa kama mjomba, ana tabia za kukojoa kwenye miti kama shangazi wa kitambo. Like the kid has some weird habits. Kumbe ule shangazi alikufa kwa kuwa kwenu kuna madhabahu ya giza, right? Kuna madhabahu ya giza, ile roho yake ikanaswa, alafu ule shangazi roho yake ikaletwa ndani. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana Biblia inasema bahari na mauti itaachilia roho zilizofungiwa ndani zipate kuhukumiwa. So kuna watu, kuna roho za watu kabisa, ni watu, si mapepo, Ni watu kabisa wamefungiwa, ni roho za watu zimefungiwa, hawana miili, zimefungiwa kuzimu zile, ndo zinatumika na shetani. Usije ukadhani mchawi akifa hafanyi kazi. Anafanya kazi zile zile za kichawi, lakini hana mwili. Mwili umekufa ule, lakini roho yake imechukuliwa ikapelekwa mahali fulani, sasa inatumika kuzimu. It's another world, ni dunia nyingine. Kuna magari hapo, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanatambua vitu fulani, kuna roho zinaletwa zinaingia kwenye mwili za watu, kuna watu kabisa wanashuka kutoka kuzimu, wanakuja wanavaa mwili duniani. Ndio maana Yesu alipotoka kwenye mwili akaenda, yani mwili umebaki, mnadhani mwili umekufa, right? Lakini roho yake inatenda kazi wapi? Huko kwa watu waliofungwa kwenye mashimo. Unanielewa? Sijui kama nataka unapeleke polepole. So kuna mahali, kuna uwezekano wewe ulienda kwa mtu fulani, kuna mchumba ulipatana naye, boyfriend ama girlfriend, kazi yake ni kufunga, ni kuchukua roho za watu. Ukaenda ukafanya mapenzi na yeye, ukamwita darling, baby, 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 mkadate maybe 1 month, 2 month. Ulipomwacha akakwambia wewe hauwezi niacha, utaona. Kumbe wewe uliondoka, mwili uliondoka, lakini wewe sasa mtu wa ndani akabaki. Baby, baby, mtu wa ndani akabaki kwa baby. Ulipoenda huko kwenu kufanya sherehe zenu, ukampata nyanya, kaka nyanya kababu pale, ndio kiti wa kuzimu ukoo.
Akakwambia nendeni kwa babu fulani tukafanye nini, tukawapatie baraka. Unashangaa baraka zinapatikana kwa babu. Yule babu akachukua sijui maji, akachukua pombe fulani fulani, akaimwaga, akaongea na mizimu, akakukelea mkono ama akakutemea mate. Ulipotoka wewe ulidhani umetoka, lakini kumbe ulibaki kwa mizimu. Mizimu ya ukoo ikakushika, ukabaki pale pale. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni design moja ya kama roho imekufa na mwili umekufa, roho yako imeenda. Wacha nionyeshe mfano mwingine ya kama mwili bado uko hai na roho inatenda kazi. Ezekia 37 verse 1 inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje katika roho. Unanipata? So unaweza kuwa wewe uko hivi tu, uko hai, mwili uko kabisa, unaongea pale, tunapiga story, lakini ushatolewa nje katika roho na uko hai. Umetolewa nje katika roho. So kuna boyfriend ulipatana naye ukadhani mtadate, baby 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 akakunasa. Kuna mahali ulienda kwenye madhabahu kuomba, kukesha, ulidhani mimi mahali naenda kukesha, kumbe ile pale mahali pana misingi ya giza, ndio maana shida zako zilianzia pale. Kuna makanisa ulienda, right, ukajishikanisha na madhabahu ambayo sio, madhabahu ambayo sio, wewe ukabaki pale kwenye kanisa, kanisa in quotes, mwili wako ukaenda, shida zako zikaanzia pale, dhiki yako ikaanzia pale, kukosa kwako ukaanzia pale, umaskini ukaanzia pale. Unanipata? Lakini ashindanaye na Bwana atapondopondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, si anashindana na wewe. Tatizo lako wewe ni haujijui, umezoea kuomba yale maombi ya Baba njoo, na mnaimba kabisa mteteeni Yesu, mteteeni Yesu, na Yesu anakuambia tumia jina langu sasa kufukuza pepo wachafu, tumia jina langu. Nataka tuvae mamlaka sasa kama wana wa Mungu, tuvae mamlaka. Tutatoka kwenye kamba mahali popote walipokuweka. Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miali ya moto. Aliniweka kwenye machupa, alinishika kwenye kamba za magonjwa, aliyeshika nafsi yangu kwenye kifungo, na jaa na kuwa miali ya moto katika jina la Yesu Kristo, na geuka na kuwa moto ulao, na geuka na kuwa nyundo inayovunja miamba vipande vipande, na vunja madhabahu yao, natoka, natoka, natoka na nyota zangu kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo kwa mamlaka, unajaa. Kuna watu wanaingia kwenye watu, watu wanaishi ndani ya watu. Tumeona mtu anaweza tolewa rohoni, anatolewa rohoni. Mtu wako wa kwanza anaingia kwenye mtu wako wa kwanza ambao ndio mwili wako, amekutoa wewe, anaingia kwako, anafunga uzazi wako. Ndio maana period zako wasichana, wanawake, unapokuwa kwenye siku zako za mwezi zinakuwa zenye uchungu mingi. Kuna mtu ameingia ndani yako amekufunga, mtoto wenyewe haujui kuomba, umefungwa, uzazi wako umefungwa, unaenda kwenye hospitali unashangaa, umejaribu kupata mtoto hapatikani, na ukipata mtoto stillbirth all the time, watoto wanakufa wakiwa wadogo, unaavya mimba, na Biblia inasema hapata patikana kwenu mtu anayeavya mimba. Unashangaa wewe kila ukishika mimba inakufa, kila ukijaribu kuolewa haiolewi, hauolewi. Wanaume unaenda unaambiwa hauna nguvu ya uzazi, unashangaa, unamwambia daktari, seriously, mimi kwanza asili yangu ni ya Kiluya. Unashangaa kwa kweli. Kwa sababu gani? Watu wameingia ndani yako, amekufunga uzazi pale. Mtu kabisa ni mtu, si pepo, ni mtu ameingia ndani yako, amekufunga. Ametengeneza covenant of darkness, ameingia ndani yako pale, amekufunga. Kuna mahali ulienda kabisa hujui, kuna rafiki yako tu kabisa. Kuna wakati, this is sad, kuna wakati mtesi wako, the person who is mwenye anakutesa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ni mtu ambaye alikuleta kwenye dunia. By kuleta kwenye dunia ni mtu ambaye alitumika na Mungu, yaani mama yako, wazazi wako, na amekufunga. Amekufunga. Yaani alikuzaa wewe vizuri, alipojifungua wewe, mwili ukatoka kweli, mtoto mzuri, handsome, baby boy, baby girl, handsome, lakini ni mwili tu ulitoka, ndani anaishi babu, wewe umefungwa.
Na mtesi wako, mchai wako ni yule mamako, adui wako ni wale wa nyumbani mwako, wale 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 uliowaita madada, wale wale, yule yule ulimuita baby, ndio yule yule ambaye anakutesa. Nataka tuvae mamlaka. Nilikuwa sitaki kuhubiri sana, nilikuwa nataka nionyeshe kuna mahali ulienda ukashikwa, mwili ukatoka. Ndio maana una magonjwa mwenzetu, ndio maana hauolewi mwenzetu, ndio maana biashara inakufa. Mtesi wako ni bibi wako, mtesi wako ni darling, darling, unamwita darling, darling. Umelala na mtu hapa kwenye kitanda kimoja, lakini usiku unamuota yeye na anakuingilia kimwili na ako kando yako. Na kuna wakati pia unajaribu, unadhani unaomba katika jina la Yesu Kristo, uchawi wote ulio kwenye nyumba yangu na uvunja na uteketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Unashangaa Bwana amelala pale, anaanza kugeuka geuka. Unashangaa, anaanza kuongea usiku peke yake, nitakunyonga swiri swiri, nitakunyonga. Kumbe ndo mchawi wako, ama anatumiwa na mizimu ya kwao kukufunga wewe. Wamekufungisha ndoa, lakini ndoa ya kishetani. Again, about weddings, hizi traditional weddings tunafanya, hizi ndoa za kitamaduni ama hizi white weddings. Mi ningependelea kama unapanga kuja kufunga ndoa, be it a traditional wedding ama a modern day wedding, take your time, chukua muda wako, sema katika jina la Yesu Kristo navunja kila kamba ya kishetani, naharibu kila madhabahu. Yaani unavunja, ni kama unavunja, hautavunja tena. Ndoa zetu tunaona tu tunamvisha pete dada mwanamwali tunamvisha pete, unavishwa pete pale, hakuna mtu amesema vunja. Umeenda kwenye traditional wedding, mnaanza sasa pale kuamsha mizimu. Imagine Biblia inasema ndipo wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani akaenda pamoja nao. Si nyinyi mmeenda kufanya traditional wedding, you're honoring the dead. Yaani hiyo ndoa yenu mmeifanya kuwa wakfu, mmeweka mbele ya mizimu ya familia, ya watu waliokufa kitambo. Mmevaa nguo zenu pale za kitamaduni, mmefungishwa ndoa pale, mmeimba mpaka nyimbo za kitamaduni. Yani you are evoking the dead, you are consulting the dead. Mmejifungisha pale. Kutoka pale, wewe na mchumba wako, wewe na swiri, wewe na baby, wewe na darling darling, wewe na bubu bubu, mkatoka, wewe na bubu wako mkatoka, lakini mkabaki. So mnapata watoto, lakini wale watoto wako na uhusiano wa moja kwa moja na mababu wa kitambo. Mababu zetu, wazee wetu walitenda dhambi, nao hawako tena, nasi tumeyachukua maovu yao. Sijui kama unanielewa. Wale mababu walikufa katika dhambi, na sisi kwa sababu hatujui, tumeenda kufungisha ndoa zetu, tumeenda kwa tukachinja mang'ombe. Unashangaa anti yako anakwambia njoo nikuchinjie mbuzi, mtoto wangu umetoka Ulaya, njoo njoo nikuchinjie mbuzi. Kumbe anataka aende akufunge pale karibu, utoke pale ukule ule mbuzi utamkula. Kwa Waluhya, njoo nikuchinjie kuku. Iniquities of your father you not suffer, thou shall not suffer the iniquities of their fathers. Unapata anti yako anakufata, anakuchinjia ng'ombe, mbuzi, kuku, unafurahi, unafurahi pale, unakula, unakula. Unapotoka sasa, unatoka wewe, lakini mtu wako wa pili anabaki. Unaporudi kazini, wamekupaka kinyesi kwenye uso, wamekuvisha kibali ambacho sicho, umevishwa vazi ambalo sio lako. Unaenda unapoteza kazi, unaanza kugombana na mchumba wako, ama unakaribisha mtu kwenye nyumba yako. Ukimkaribisha ule mtu, unamkaribisha rafiki yako vizuri vizuri, kumbe ako na majoka ndani yake, ako na mapepo, ako na watu wa kuzimu ndani yake, ni roho inayotenda, yani ile roho ya uasi iko ndani yake. Si ametoka, ametoka, beste, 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 beste ametoka. Kumbe ametoka ametoka na wewe na mtoto wako, ametoka na uzazi wako, ametoka na mikono yako, ametoka paka na mume wako, ametoka nao. Mmetolewa, mmetolewa. There is something in Swahili called utashi. Utashi in English is will. Mungu haezi kuingilia will yako, your will to do something. Si ni wewe umemkaribisha? Na Biblia inasema zichunguzeni kila roho. Ndio maana kila mahali unapokuwa unaomba, unapokuwa unatembea, you cover yourself with the blood of Jesus. Nyumba yako pia you cover it with the blood of Jesus. Watoto wako unawazingira kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwazingira hata ule mchawi akija pale anaungua, unapata anakuwa dhaifu. So umemkaribisha mtu, anatoka na wewe sasa, anatoka na mme wako, anatoka na nyota yako, anatoka na biashara yako, anatoka na mikono yako. Unashangaa ametoka tu pap, bwanako anaanza kumtamani rafiki yako. Punde si punde ni wachumba, Punde si punde wana mtoto, punde si punde uko single single kama kitu ingine, unashangaa umeachwa, ameenda na rafiki yako. Kwa sababu gani? Alikuja ukamkaribisha, akatoka na wewe ukaachwa tu kiwiliwili, mwili wako ukaachwa. Good. Na sasa tumepata idea ya kufyeka, ya kuvunja, ya kuharibu. Nataka tuingie kwenye maombi. Yes, ama kama kuna mtu ana swali before tuingie kwenye maombi, niulize before tuanze, but hiyo ndo idea nilikuwa nataka mwapate. Siku hizi nataka tuombe sana, nataka tuombe sana, tuhubiri kidogo tupate ka idea, kwa sababu nimeona right now watu wengi wameweza kujua kwa kuomba, kuomba kwa mamlaka. Watu wengi wameweza kujua kuomba kwa mamlaka.